Hello, welcome back to Learn Swahili with Victor. Today I'm going to share with you the exercise that has been done by one of my students. She stays in French and she sent to me the exercise. So I gonna share with you about that exercise she did. Now let's see it. Okay, let's see that exercise. I think you see this one. Okay, and the sentence are in the future tense, then she made them in a future continuous, changing future tense to future continuous. Okay, you can see mimi nitaenda dukani. Mimi nitaenda dukani. That is in the future tense. Then she changed that sentence into future continuous. Mimi nitakuwa ninaenda dukani. Then wewe utaenda dukani. That is in future tense, future continuous. Wewe utakuwa unaenda dukani. That is future continuous. Yeye ataenda dukani. That is in future tense. Then yeye atakuwa anaenda dukani. That is future continuous. Future tense, future continuous. Sisi tunaenda dukani. That is future tense. Sisi tutakuwa tunaenda dukani. That is future continuous tense. Nyinyi mtaenda dukani. Future tense. Nyinyi mtakuwa mnaenda dukani. Future continuous tense. Wao wataenda dukani. Future tense. Then wao watakuwa wanaenda dukani. Future continuous tense. Mimi nitakula buibui. Future tense. Mimi nitakuwa ninakula buibui. Future continuous tense. Wewe utakula buibui. Future tense. Wewe utakuwa unakula buibui. Future continuous tense. Yeye atakula buibui. Future tense. Yeye atakuwa anakula buibui. Future continuous tense. Sisi tutakula buibui. Future tense. Sisi tutakuwa tunakula buibui. Future continuous tense. Nyinyi mtakula buibui. Future tense. Nyinyi mtakuwa mnakula buibui. Future continuous tense. Wao watakula buibui. Future tense. Wao watakuwa wanakula buibui. Future continuous tense. Also, she managed to make a negative sentence, to make future negative sentence, putting negative. Okay. You can see mimi nitakula buibui. This is positive. Lakini sitakula inzi. Sitakula inzi. This is negative. Sitakula inzi. Mimi nitakula buibui lakini sitakula inzi. Mimi nitakula buibui, that is positive, lakini but sitakula inzi. Okay. Wewe utakula kupe. Wewe utakula kupe. Utakula kupe, that is positive, lakini hutakula nyungunyungu. Lakini hutakula nyungunyungu. This hutakula, that is negative. So wewe utakula kupe lakini hutakula nyungunyungu. Yeye atakula buibui, positive, lakini hatakula kupe. Hatakula kupe, negative. Sisi tutakula nyungunyungu, that is positive. Sisi tutakula nyungunyungu lakini hatutakula inzi. Hatutakula inzi, negative. Nyinyi mtakula buibui, that is positive, lakini hamtakula kupe, that is negative. Wao watakula kupe, that is positive, lakini hawatakula inzi, that is negative. Okay. And she tried to do some of the sentence, two sentences in past. Mimi nilikula buibui kila siku, that is in past. This word is in this sentence in the French. The next one is sentence is in French. Mimi nilikuwa ninakula buibui lakini mama amerudi nyumbani. Okay, she tried her level best and she's still doing it. She's still learning and she's improving, of course. And if you want to learn Swahili with me, Just contact me there. You can search, you can communicate with me through my number. Just write +2. I'm writing my number here. +255 767 856016. This is my WhatsApp number, or if you want to make a direct call, but I prefer WhatsApp. If you want to contact me, use this one. You just use +55 767 856016. Contact me through WhatsApp, contact me through Telegram. I'm available in all those channels, okay? Also, you can call direct, but I prefer WhatsApp and Telegram if you want to have a live class. Karibu sana, you are warmly welcome to Learn Swahili with Victor. Asante sana. Karibu. Okay, asante sana. Continue watching my channel. If you have not subscribed, stay tuned and subscribe on my channel. Remember to contact me through the number that I've given you. I'm repeating the number, +255 767 856016, +255 767 856016. Contact me through WhatsApp or Telegram. We can arrange the timetable to have our live class. My price is just minimal, simple and minimal. My cost is not much. Asante sana.